Haya bana, Malume huyo anatamba.
Washa cheche mama, washa cheche, washa cheche.
Oya!
Washa cheche na konyagi.
E bana, mimi nataka ni mruhusu Malume aende zake,
Okay. Mm.
Yeah.
lakini wakati tunaondoka utagundua kitu. Mwaka jana tumepata majina mapya kwenye Bongo Flava ambayo yamekuja kutokana na uwezo binafsi ama uzuri wa kazi wanazofanya bila kutumia kick.
Naam. Yeah. Yeah.
Ukiangalia vizuri skendo hizi mwaka jana kama yes, kama zimepungua sana katika miziki mipya yenye hadhi kwa mwaka jana.
Wala nguvu. Wala management, yeah. Yeah.
Umeelewa? Tumempata mtu kama Lord Music, sijui alikuwa wapi yuko, ametoa dude amepita.
Yeah. Dayo.
Dayo, umeelewa, Mavokali yuko pale, ana platform na wengineo.
Yeah. Platform. Yeah.
Hii inakwambia nini kwa mwaka huu 2023?
As base goes, jamani, watu wanajua, watu wanazidi kuwa wanaelimika. Watu wanajua kwamba hii ni hichi sio, hichi ni chenyewe. Kwa hiyo mimi kwa wito kwa artists inabidi tufanye kazi sana, kwa sababu uongo mbaya, vijana ambao kizazi kinavyo change, watu wanaua, wanafanya kazi, hawahangaiki kufanya hivyo vitu.
Mm.
Ta pengine unakuta tu vijana they can score 2-3 million viewers, lakini unakuta tu social media yake ana 50,000 followers, umeelewa, na 40,000 followers, lakini muziki wake una huge impact.
Ah.
Kwa hiyo tusibase sana kwenye hizi social media kuangalia kupata ma followers, kupata response, likes na kufanya vitu ambavyo sio potential na sio product, sio havizalishi, sio havijakaa kimuziki. Kwa hiyo ndio maana unaona mtu kama, nikaongezee tu kwamba kuna msanii ambaye amevuka ile limit ya kuiti, msanii kama Marioo. Umeona Marioo alivyotoka, anavyojua wasanii wa kuimba waga kama kuna muda anatoka anaenda, kuna muda atakuwa afiki ile level fulani, lakini nafikiri Marioo is one of the artists ambaye ameenda kuscore ile line kabisa, ile top ambayo unaona ukitoa, no offense kwa wasanii wengine wakubwa ambao ni kesi tu ni brand za miaka mingi, lakini the package ya kimziki ukisikiliza Marioo ni anakuonesha ile definition ya ufanyaji kazi.
Mm. Mm. Mm.
Uweze amini yule jamaa alitoa album, ametoa album afu akawa ameniita kwa kile siku album imetoka.
Mm.
Nimeenda nikamkuta anarekodi. Kwa hiyo nikaona nikashangaa, ni wakati album ndio imetoka kama nusu saa.
Ah.
Yaani saa 7 usiku album imetoka saa 6.
Eh.
Saa 7 usiku nimeenda kwake nikamkuta anarekodi. Nikamwangalia sana, sijamsemesha, nikakaa kwenye bako nikajiuliza, nikaona mimi kama nina wiki sijarekodi. Unajua ile nikaona yani haiwezekani.
Eh.
Sasa mtu amenizidi hela alafu anarekodi tena saa hizi, mimi sijarekodi wiki, umeelewa?
Eh.
Kwa hiyo nafikiri tujue kwamba tumeamka na tuna ufanyaji wa kazi. Ukitaka kumuongelea Marioo na muongelea pia na Jay Melody, umeelewa?
Mm.
Nimekuwa nikimwambia Tojo miaka mingi, tufanye na Jay Melody, tufanye Jay Melody Tojo. Anambia huyu Jay Melody, ya sawa, mtakuja kunikumbuka. Juzi kati Tojo ananiambia mwanangu Jay Melody umenitajiaga sana, umeelewa?
Mm.
Namuitaga Mwinyi Mwinyi, miaka nenda rudi. Kwa sababu nilikuwa naona tunasema sijui itakuwaje mbele, lakini naona ni hii noma. Na Jay Melody one of the kitu, mtu ambaye ameprove kitu kikubwa kwa mwaka jana, na ni muziki wake ni mkubwa sana, na ni mmoja wa wasanii wakubwa ambao wameonesha ile kwamba this is it, umeelewa? Tunaweza tukafanya vitu vikubwa.
Oh yeah. Ba tathmini fulani ya kifundi sana ya kisomi sana kutoka kwa Moni Centrozone.
Mziki umezungumzwa.
Hapa ndipo tunapoizungumza burudani Friday na Live.
Alafu uzuri ni msomi hiyo.
Ba shukran sana mzee wangu. Mimi ni mwenye kukushukuru.
Usomi unahusiana nini?
Uzuri ni msomi.
Bwana, nasikia watu wanachukua hela huko serikalini milioni 200, milioni 50. Wewe hujasikia?